بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo tutaisoma mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam fi thawabi al-amal salih, mlango thawabu salati fi al-masjid al-haram wal masjid an-nabawi wal masjid al-aqsa, thawabu za kuswali katika msikiti mtukufu wa Makka, wal masjid an-nabawi, na msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Madina, wal masjid al-aqsa, na msikiti ulio mbali, yani msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, Baitul Muqaddas. Anasema Sheikh Ikhtiyar Ubaid As-Sindi rahimahullahu ta'ala, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fima siwahu illa almasjid alharam. Salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fima siwahu illa almasjid alharam. Anasema salatun fi masjidi hadha, sala moja itakayosaliwa katika msikiti wangu huu, akiashiria msikiti wake wa Madina. Salatun fi masjidi hadha, sala moja itakayosaliwa katika msikiti wangu huu, khairun min alfi salatin, ni bora zaidi hiyo swala kuliko swala 1000 fima siwahu, katika msikiti usiokuwa huu, ukitoa msikiti mtukufu wa Makka. Swala moja itakayosaliwa katika msikiti wa Mtume pale Madina, ule msikiti wake, swala moja ya dhuhuri au ya alasiri au itakayokuwa, ni bora kuliko swala 1000 zitakazoswaliwa katika msikiti usiokuwa ule wake pale Madina. Bali sio Madina tu, na kokote duniani ulimwenguni, ukitoa msikiti wa Makka, naam, na msikiti wa Baitul Maqdis. Lakini Baitul Maqdis tutaona daraja zake zikoje. Kwa hiyo hii hadith inataja fadhila za Muislamu kuswali katika msikiti wa Madina pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukipata taufik ya wewe kuswali katika ule msikiti, Basi fahamu kwamba wewe uliyeswali pale na aliyeswali Tanzania huku katika misikiti mingine, wewe umewazidi mara hizo. Swala moja katika msikiti wa Madina ni swala 1000 katika misikiti mingine isiyokuwa na fadhila. Kwa maana ni kheri hii wanaipata wale walioafikishwa na Allah kufika katika ule msikiti mtukufu wa Madina. Na hii ni dalili kwamba hadithi inatuhimiza tufunge safari tukiwa na uwezo huo, kama ambavyo baadhi ya watu hufunga safari wakaenda kubarizi katika nchi nyingine, lengo akapate furaha ya macho, lengo akaburudishe moyo. Amekwenda sehemu ya kihistoria, amekwenda kuliwazika sehemu fulani, atakaa wiki mbili huko kwa ajili ya kuburudika, kujipunguza msongamano wa mawazo na masuala kama hayo. Basi kama ambavyo watu husafiri wakakata tiketi, wakatafuta visa, wakaenda huko, basi kadhalika hadithi hii ndani yake kuna alhath, kuna himizo kwa namna moja au nyingine watu wafunge safari kuelekea katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na msikiti huu ni katika misikiti mitatu ambayo tumeruhusiwa tufunge safari kwa ajili yake. Wa ila haitofaa kufunga safari kuelekea katika msikiti wowote kwa lengo la kutaabadi katika msikiti huo, ila msikiti wa Makka na Madina huu tunaozungumza hapa, na msikiti wa Palestina. La tashuddu rihala, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, msifunge safari kuelekea katika msikiti wowote kuitakidi baraka na kheri katika msikiti huo, isipokuwa katika misikiti mitatu: msikiti mtukufu wa Makka, na msikiti wangu huu wa Madina, na msikiti wa Al-Aqsa, Al-Masjidi Al-Aqsa, Baitul Maqdis. Na hii pia huonesha kwa namna moja au nyingine juu ya ubora wa mji wa Madina, kwamba mji wa Madina una ubora na una fadhila, na zimekuja hadithi nyingi zikitaja fadhila za mji wa Madina. Itoshe kwamba Madina ni haram kama ilivyokuwa Makka ni haram. Tunasema al-haramu al-makki na tunasema al-haramu al-madani. Makka ni haram na pale Madina pia ni haram, ni viunga vitakatifu kwa maeneo yake na mipaka iliyowekwa na sharia. Sio Maka yote, kuna sehemu mpaka sehemu. Sio Madina yote, kuna sehemu mpaka sehemu. Dhahiri haifai kufanya jambo baya katika ardhi hiyo, hususan ardhi ya Makka. Sehemu nyingine unaweza ukadhamiria kufanya ubaya, muda wa kuwa huja ufanya ule ubaya huandikiwi dhambi, lakini sio Makka. Kule kudhamiria kwamba kuna kitu kibaya utaka kukifanya, waandikiwa na utaadhibiwa. Ni ardhi nyingine kabisa. Allah anasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, na yeyote atakayetaka katika mji huu wa Makka biilhadin, ay ilhada walba'u zaida, ilhada, atakayetaka, atakayedhamiria katika moyo wake kufanya jambo la kukiuka sharia, ndio maana ilhad, almail walhaida. Yeyote atakayedhamiria moyoni mwake akiwa katika viwanja vitukufu na mji mtukufu wa Makka, akadhamiria shari ya kutaka kutenda dhulma yoyote ile, nudhiquhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu kali. Sehemu nyingine waweza ukadhamiria jambo baya alafu usilifanye. Ukidhamiria hukulifanya huandikiwi dhambi mpaka ulifanye. Lakini Makka kule kudhamiria ubaya tu utaonjeshwa adhabu kali na Allah, utakwenda kuadhibiwa kwa kuwa ni sehemu takatifu. Kwa ni haramu ile, na Madina pia ni haramu. Ndio maana anayekwenda Madina kuna mambo yanasuniwa kwake yeye mustahab kuswali katika msikiti wa Madina, wapate fadhila hizi.
Ukienda Madina misikiti iko mingi, lakini atakiswali msikiti mwingine na atakiswali pale kwenye Al-Haram ya Madina, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama yule kaswali Madina, yule kaswali Madina, lakini yule kaswali Madina kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawi sawa na atakiswali katika misikiti mingine. Hawi sawa na atakiswali jamaa, atakiswali ya dhuhur hotelini. Kwa kadhalika wanahimizwa wanaokwenda Madina wajitahidi swala zao za faradh waziswalie katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda watakaobaki pale, ili wajinyakulie hazina hizi nono za thawabu na malipo. Lakini baadhi ya watu na masikitiko makubwa, anaswali hotelini mpaka arudi. Siku moja mmoja ataingia msikitini pale kuswali, lakini yeye ataswali hoteli au ataswali msikiti jirani na hoteli, haendi kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amejikosesha khairi. Swala moja kwa swala 1000, adhuhuri moja ili akupate aliyeswali adhuhuri kama hiyo msikiti mwingine usiokuwa huu asiswali 1000, wewe umeswali moja peke yake. Kama ambavyo kwa atakayeingia katika msikiti huu wa Madina yako mambo yanapendekezwa kwake, aende kuswali Masjid Quba, afanye ziara kuiendea Masjid Quba ambao ndio msikiti wa kwanza aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anaingia Madina, kabla ya kuasisiwa msikiti wake wa Madina, Masjid Quba. Na Rasul alayhi salatu wasallam alikuwa akienda Quba. Kwa hiyo aende Quba na apate rakaa katika Masjid Quba. Lakini kadhalika katika yanayopendekezwa kwa aliyekwenda Madina, kadhalik anatakiwa aende kuzuru makaburi ya Baqi', kuzuru makaburi ya Baqi' walipozikwa wengi wa masahaba radhiallahu anhum, akawaombee dua, akawaombee istighfar kama alivyotutaka Allah tufanye juu yao. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na watakaokuja baada ya masahaba waseme, ewe Mola wetu tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika hii imani, masahaba na watakaokuja baada yao. Kwa aende Baqi', lakini kadhalika aende katika maeneo ya shuhada Uhudi, wale waliouawa katika masahaba kwenye vita vile vya Uhudi. Sehemu yao ya makaburi yao ipo pale, sehemu walipozikwa kina Hamza na wengineo waliouawa katika vita hivi vya Uhud, kama vile baba yake Jabir mzee Abdullah ibn Haram radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema Sheikh Ubaidi, Sheikh Sindi, an Jabiri radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, msikiti wa Madina, afdalu min alfi salatin fima siwahu, ni bora zaidi, ni kheri kubwa kuliko swala 1000 katika msikiti usiokuwa huu, illa almasjid alharam, isipokuwa tu swala moja fadhila zake katika msikiti huu hazitokuwa sawa na swala moja itakayoswaliwa katika msikiti mtukufu wa Makka. Wa salatun fil masjid alharam, na swala moja katika msikiti mtukufu wa Makka afdalu min 100,000 salah, ni bora zaidi kuliko swala 100,000, ni bora zaidi kuliko swala 100,000 katika misikiti yote. Ukienda Makka uswali katika ule msikiti wa Makka, ujitahidi usipate rakaa, usibaki tu hotelini walala waswali hotelini. Naam, yafaa swala yako, sio kwamba haikataliwi, haipokelewi, yapokelewa, lakini umejikosesha fadhila. Kuswali swala moja katika msikiti wa Makka ni swala 100,000. Yani aliyeswali Masjid Nasr min Allah atakiwa aswali hii ya dhuhuri mara laki, atoe salam aqim swala, atoe salam aqim swala, atoe salam aqim swala, atoe salam aqim swala, mpaka zifike laki, Ndio atampata aliyeswali katika msikiti wa Makka. Bila shaka fadhila za Allah zilizopo katika msikiti huu. Na ndio maana katika misikiti ambayo wameruhusiwa kufunga safari ili ukakae itikafu, ili ukaswali, ili ukasome Qur'ani huko, katika misikiti iliyoruhusiwa ni misikiti hii mitatu. Funga safari kwa kuitakidi baraka na khairi zilizopo katika maeneo hayo. Funga safari katika misikiti hii, ruksa. Lakini si misikiti mingine wala sehemu nyingine yoyote kuitakidi kwamba ina baraka au ina khairi. Ni misikiti mitatu tu. Kwa hiyo sala moja katika msikiti wa Makka afdalu min 100,000 sala, ni bora zaidi kuliko swala 100,000 katika misikiti mingine. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kadhalika ameipokea al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah, wa kharrajahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil, na ameifanyia takhrij al-Imam al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Irwaul Ghalil jilid wa 4 ukurasa wa 341. An Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, an Rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema lamma faragha Sulaimanu ibn Daud, alipomaliza Nabii Suleiman mtoto wa Daud, min binai Baitul Maqdis, kujenga msikiti wa Baitul Maqdis, nyumba takatifu Baitul Maqdis, nyumba ya utakaso, au Baitul Muqaddas, nyumba takatifu ambayo ni Masjid Al-Aqsa Palestina. Na wakasema baadhi ya ahlul ilmi, kwa nini imekuwa misikiti hii mitatu ndiyo ambayo yaruhusiwa kufunga safari? Katika waliosema kwa sababu hii misikiti ndiyo misikiti pekee iliyojengwa na manabii. Baitul Maqdis imejengwa na Nabii Suleiman. Makka Masjidul Haram imejengwa na Nabii Ibrahim na Ismail. Madina msikiti huu umejengwa na Nabii Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Anasema lamma faragha Suleiman ibn Daud, alipomaliza Suleiman ibn Daud alayhi assalam, min binai Baitul Maqdis, kujenga msikiti wa Baitul Maqdis, sa'ala Allah, alimuomba Allah mambo matatu. Alimuomba Allah mambo matatu. Sa'ala Allah hukman yusadifu hukmahu, alimuomba Allah ampe hukmu itakayoafikiana na hukmu zake, kwamba nikihukumu mimi basi hii hukumu nitakayoipitisha iwe ni hukumu ambayo inaendana na hukumu zako. Hili Suleimani alimuomba Mola wake katika yale mambo matatu. Sa'ala Allah hukman yusadifu hukmahu, alimuomba Allah amjalie hukmu, yani ule utoaji wake wa hukmu uwe unaendana na hukmu zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ampe taufiki, apatie katika jitihada zake za faslu alkhusumat, za kuondosha mizozo baina ya watu, mtu na mtu, watu na watu, mtu na watu, watu na mtu, kwamba genge hili limetofautiana na huyu, hawa wametofautiana na huyu na hawa, mtu na watu, mtu na mtu, mtu na watu, watu na mtu. Almuhim kwamba amemuomba Allah ampe hukumu itakayoafikiana na hukumu zake, kwa maana amemuomba Allah ampe taufik katika kule kutoa kwake hukumu baina ya watu. Nani kamuomba Allah? Nabii Suleiman. Dhahiri eh? Naam. Ukisoma katika suratul Anbiya utalikuta hili, kama alivyosema mtume wetu Sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi kwamba amepewa na Allah haya mawili aliyomuomba. Allah akataja tukio lake katika Qur'an, yeye na baba yake. Anasema wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna lihukmihim, kataja hukumu hapo, wa kunna lihukmihim shahidin. Wa Dauda wa Sulaimana, Muhammad, kumbuka pia habari ya Daudi na Suleiman, yani mzazi na mwanawe. Daudi kamzaa nani? Suleiman. Suleiman bin Daud. Wa Dauda wa Sulaimana, na Daudi na Suleimani, kumbuka habari zao kwenye hiki kitabu cha Qur'an. Idh yahkumani, pale walipotoa hukumu kutokamana na shamba la wenyewe, fil harth, walipotoa hukumu, Daud katoa hukumu na mtoto wake akaja akatoa hukumu kuhusiana na shamba la mwenyewe lililoharibiwa. Idh nafashat fihi ghanamul qaum, pale walipokuja kula katika shamba hilo wakati wa usiku mbuzi wa watu fulani. Mzee mwenye mbuzi kafanya uzembe katika kufunga vyema mlango wa banda la mbuzi wake au zizi la mbuzi wake. Mbuzi wakatoka wakati wa usiku wakaingia kwenye shamba la watu wakafanya uharibifu, kula kula miti ya watu, mimea ya watu, miche ya watu, kula kula, haribu haribu wakati wa usiku. Wa kunna lihukmihim shahidin, na sisi tulikuwa ni mashuhuda katika zile hukumu walizokuwa wakizitoa. Daudi hukumu yake twaijua, kadhalika aliyoitoa Suleiman. Maana yake baada ya kutokea yale, mwenye mazao yake yule akaenda kwa yule bwana mwenye mbuzi, wakaondoka pamoja, wakaenda kwa Daudi baba yake Suleiman. Bwana huyu mzee mifugo yake, mbuzi wake, wakati wa usiku waliingia kwenye mazao yangu wakaharibu sana, hebu tuhukumu hapa. Mzee Daudi akasikia zile habari alayhi salam, nabii wa Allah, akasema kuanzia sasa mbuzi wachukue wewe, huyu kama vile ambavyo mbuzi wake walikuharibia asipate kitu, chukua mbuzi hao, mbuzi hao ni wako kuanzia sasa. Kwa hasara hii aliyokutia, chukua mbuzi wake. Hukumu imepita. Sababu huyu ndiye aliyefanya uzembe, akafanya uzembe, hakufunga vizuri banda lake au zizi lake, mbuzi wake wakatoka. Kwa hiyo huyu ndiye akasababisha haya maafa, ni huyu huyu. Kwa kama alivyosababisha maafa yarejee kwake, chukua mbuzi wake. Wakawa wamehukumiwa hivyo na Nabiyullah Daud alayhi salam. Wanatoka ghafla wakakutana na Suleiman alayhi salam. Vipi? Sisi bwana tulikuwa na matatizo, tumekuja kwa lengo la ufumbuzi kwa mzee Daud alayhi salam. Mzee Daud kasemaje? Mzee Daud kasema kadha wa kadha wa kadha. Akasema hapana, twendeni kwa mzee Daud. Mtoto anawarudisha mahasimu wawili kwa baba yake aliyetoa hukumu. Ya nabii Allah, akamwita kwa jina la nabii, ewe nabii wa Allah, hawa walikuwa na kadha wa kadha, wametoa hukumu hii, lakini haki ilikuwa iwe hivi. Huyu bwana mwenye mbuzi huyu aliyeharibu au mbuzi wake walioharibu mazao ya watu, mbuzi wa huyu warudi kwa huyu mwenye mazao.
Warudi kwa huyu mwenye mazao, anywe maziwa, anywe maziwa ya wale mbuzi. Ikibidi kufaidika na magoya ya wale mbuzi au manyoya, sufi zile wakatekate kwa ajili ya kufanya mambo mengine, alafu yakuwe ayakatekate, aendelee kufaidika na mbuzi wa huyu bwana katika haya tunayoyataja, kama ni mbolea, kama ni kadha. Huyu arudi kwenye shamba la huyu bwana akalirekebisha, kama ni kuanza kulilima upya. Kipindi hicho anafanya haya kulirekebisha shamba la mwenyewe, huyu ananufaika na mbuzi wa huyu bwana. Asichinje akawala, lakini maziwa kama atauza, kama atakunywa, kama atafanya kadha, aendelee. Nabii Daud alayhi salam akasema naam, hii ndiyo hukumu. Akamkubalia mtoto wake kwamba hiki ulichokisema ndicho sawa sawa. Allah akalitaja katika aya ya pili, fafahamnaha Suleiman, tukampa ufahamu wa hicho kisa na kutoa hukumu katika hilo ambalo limejiri, tukampa ufahamu Suleiman. Na haina maana kama wanavyosema ahlul ilmi kwamba Daud alayhi salam hakupewa ufahamu wa mambo mengine. Alifahamu mengine, na hili lilifahamiwa na Suleiman. Daud kapewa ufahamu wa mambo mengine, na hili limefahamiwa na Suleiman. Fafahamnaha Suleiman wa kullan, na wote wawili hao, mwana na mzazi, mzazi na mwanawe, wa kullan, na wote wawili hao Daudi na Suleimani, ataina hukman wa ilma, tumewapa unabii, tumewapa hukumu, utoaji wa hukumu, tumewapa ilmu. Lakini mbona kule Daudi hakuwa amepatia? Kuna mafunzo kwetu sisi kadhalika. Mafunzo yake ni nini hapo? Wanasema ahlul ilmi, wanasema mafunzo yake hapo kwamba hapo pana dalili ala anna alhakima qad yusibu alhaqa, kwamba hakimu kwenye kutoa hukumu huenda akapatia haki, akapatia haki na usawa, wa qad yukhti'u dhalika, lakini pia huenda akakosea. Si kweli kwamba mahakimu wote waliopo mahakamani hawa mahakama hizi za kisharia na zisizokuwa za kisharia, kwa maana mahakama za kitwaghut, hukumu wanazozitoa kwa kuwa wamesomea, wamebobea, hawa watu wana maarifa, wanapatia. Si kweli, uongo. Huyu Nabii Daud kakosea hukumu. Nani asiyekuwa Daud? Yani vipi kwa asiyekuwa Daud? Huyu ni nabii, hana tamaa za kilimwengu, kakosea. Vipi hawa waliojaa tamaa za kilimwengu, rushwa na mengineyo? Naam, kukosea kwao ni kukubwa zaidi kuliko kupatia kwao. Kwa hiyo Suleiman katika aliyomuomba Mola wake ampe hukumu itakayoafikiana na hukumu zake, kaomba taufiki katika kutoa hukumu. Wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, na katika aliyomuomba Mola wake amemuomba Mola wake ampe ufalme la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, ambao huo ufalme hautokuwa kwa yeyote baada yake yeye, kwamba ufalme niwe peke yangu mfalme nabii, asipatikane nabii mwingine ambaye atakuwa na ufalme, niwe mimi peke yangu. Na kila nabii alimuomba Mola wake ampe khususia maalumu itakayomhusu yeye, ambayo yustadallu biha ala mahalli, watu watajengea hoja juu ya nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Suleiman katika aliyomuomba Mola wake ampe ufalme ambao utakuwa ni wake yeye tu, hatohusika nao mwenginewe. Allah tabaraka wa taala akamkubalia, akampa ufalme, na akasema fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia Suleimani upepo, tukampa upepo. Katika ufalme wake Suleiman amedhalilishiwa upepo, upepo umekuwa dhalili kwake.
Unaitika namna anavyotaka. Fasakharna lahu rih, tukamdhalilishia upepo. Tajri biamrihi, unatembea upepo kwa amri yake Suleiman. Ruhaan haithu asab, ukiwa mwanana mlaini kuelekea anapotaka yeye Suleiman. Tukampa hilo. Fasakharna lahu rih tajri biamrihi ruhaan haithu asab. Ikawa Suleiman anapotaka kwenda kupigana jihad alayhi salam, basi hawapandi farasi wala hawapandi ngamia wala hawapandi kipando chochote. Anawaita wanajeshi na kukusanya mahala fulani na silaha zao, upepo njoo, puu, unawachukua, puu, unawatua kwenye vita huko. Vita vimekwisha, upepo njoo, puu, wanabebwa na rudi zao. Fasakharna lahu rih. Lakini kadhalik si upepo tu kwamba ulidhalilishwa kwa Suleiman kuonesha ufalme uliokuwa nao, bali kadhalika mpaka mashaitani, mashetani wakawa madhalili kwa Suleiman, anawatumikisha namna anavyotaka. Katika suratu Saba Allah akalitaja hilo, ya'maluna lahu ma yasha'u, wanamtengenezea Suleimani ayatakayo, mimma hariba, ikiwemo kujenga misikiti maharib, au mimma harib, ikiwemo kujenga mashetani kumjengea Suleiman majengo marefu makubwa, wengine wakasema kujenga ngome katika miji yake, watamathil, kuwajengea na kuwatengenezea masanamu. Baadhi wakasema masanamu yalikuwa kutengeneza kwake zama zao ilikuwa ni halali, lakini zama zetu za umma wa Muhammad haramu kutengeneza masanamu. Na wengine wakasema masanamu yalikuwa yakitengenezwa si ya wanyama wala viumbe vyenye roho, masanamu na vitu vingine, si wanyama wala si viumbe vyenye roho. Almuhimu, watamathila wajifanin kaljawab, wajifanin kaljawab, na mabunguu. Sheikh Farsi ametafsiri jifan mabunguu, na kwenye mabano akasema madaste, kaljawab, kama vile mahodhi makubwa ya maji, wa kuduri rasiyat, na masufuria makubwa yaliyotulizana ambayo hayahamishiki kwa ufalme waliokuwa nao, hayahamishiki ya masufuria yako hapo hapo. I'malu ala Dauda shukra, fanyeni ya shukurani enyi watu wa Daudi. Watu wa Daudi anakusudiwa Daudi mwenyewe na watoto wake kina Suleiman. Mshukuruni Allah kwa neema alizowapa na ufalme huu. I'malu ala Dauda shukra. Kadhalika Allah akamdhalilishia mashetani waovu wajeuri ambao alikuwa akiwatia katika vigingi na kuwafunga huko, kama ilivyosema Allah katika sura Sad, mpaka waache uasi wao na ujeuri wao wanawafungulia. Lakini kadhalika Allah akalitaja hili kwamba ni neema alizompa nabii wake Suleiman katika ufalme huu, akamwambia hadha atauna, haya yote tuliyokupa Suleiman ni vipawa vyetu, hivi ni vipawa kutoka kwetu. Famnun au amsik bighairi hisab, mpe umtakaye, mnyime umtakaye, hakuna hisabu juu yako katika hayo. Angalia unavyoona wewe, hadha atauna, hivi ni vipawa vyetu. Famnun au amsik bighairi hisab, toa, mpe umtakaye, mzuilie umtakaye, usimpe umtakaye, mnyime umtakaye, na wala hakuna hisabu mbaya juu yako, tumekupa ni yako haya. Aya 39 katika sura Sad. Kwa hiyo akamuomba Allah la pili ufalme ambao hatopata yeyote katika watakao kuja baada yake. Wa annahu la yati hadha almasjida, na kwamba hatokuja yeyote katika msikiti huu, akikusudia msikiti wa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa. Wa annahu la yati hadha almasjida ahadun, na kwamba hatokuja yoyote katika msikiti huu. La yuridu illa salata fi, hakuja kwa lengo jingine zaidi ya lengo la yeye kuja kuswali ndani ya msikiti huu. Illa kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu, illa atoke kuyatoka madhambi yake aachane nayo, Awe kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Kwa maana atakayekuja kuswali katika msikiti huu, lengo lake ni kuja kuswali katika msikiti huu nilioujenga Al-Masjid Al-Aqsa, Rabbi msamehe madhambi yake huyo, atoke hapo akiwa sawa na ile siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi. Hakuna anayezaliwa akiwa ametenda dhambi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, amma ithnatani faqad u'tiyahuma, ama yale mawili alishapewa na Allah. Nini? Kupewa hukumu ambayo itaafikiana na hukumu ya Allah, kwa maana hukumu itakayopewa taufik ya kupatia. Pili, kupewa ufalme ambao hataupata ufalme huo yeyote katika manabii baada yake. Haya mawili mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, faqad u'tiyahuma, alishapewa Suleiman. Wa arju an yakuna qad u'tiya thalitha, na nataraji kwa Allah awe Suleiman pia amepewa na lile la tatu. Kwa maana atakayeswali Baitul Maqdis bas awe amesamehewa madhambi yake kwa yeye kuswali katika msikiti ule. Huu ni ubora wa kuswali katika misikiti hii mitatu, msikiti wa Makka, msikiti wa Madina na Masjid Al-Aqsa au Masjid Iliya, Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Hadithi hii rawahu Ahmad والنسائي وابن حبان وابن خزيمة وابن ماجه والحاكم، وخرجه الألباني في صحيح ابن ماجه nambari 1156.